Majina naitwa Evelyn Achieng Onyango. Nafanya kazi na Green World International as the CEO in Bungoma County, the office that is based in Bungoma. We are based at Bungoma Cereals Board. Ukifika pale unakuja room number 5. So Green World International tuna deal na mambo na ukulima na afya, na kwa ukulima tuna deal na fertilizer yenye inaitwa NutriPlant Organic Plus Fertilizer iliyo na manufaa sana kwa mkulima kwa sababu inapunguzia mkulima gharama, na pia wakati mkulima anatumia hiyo fertilizer inamsaidia sana kuwa mimea yake haitapata wadudu, haitapata ugonjwa, na haswa tena kwa yale mimea zenye zinapigwa na barafu haiwezi kupata pia kupigwa na barafu. Na mavuno wakati anaitumia anapata 60 to 70% increment, na pia hiyo fertilizer katika hali ya kuendelea kuitumia inarejesha fertility ya mimea zetu. Na hii kampuni imejumuisha ukulima na afya kwa sababu tunajaribu sana kufikia watu wengi ili tukaweze kueradicate ama kuitoa yale terminal illnesses yenye katika research tunapata kwamba magonjwa mengi yenye tuko nazo zenye zinatusumbua kwa sasa mengi sana yanaanza kwa ukulima, kwa sababu kile kenye unakula ndio inakupatia afya njema ama inakufanya afya yako inazoroteka. Kwa hivyo hii mbolea inatumika kwa kila aina ya mimea na haina madhara hata kwa wanyama, hata kama umespray na pengine ng'ombe yako ikule, haina madhara yoyote. At the same time, hii mbolea is drought resistant. Nikisema drought resistant namaanisha kwamba ulipanda mahindi yako ama maharagwe na imetoka, alafu pengine mvua ikapotea wiki moja, wiki mbili hakuna mvua. Ile mimea yako haiwezi nyauka, haiwezi ungua. In fact, mtu akitazama atafikiria kwamba wewe kuna mvua inakunyeshea katika hiyo sehemu. Na kisha bei yake ni bei ya nafuu, kwa sababu ukiwa na 100 mils chupa hiyo ndogo, chupa moja peke yake kwa shilingi 700 imekutosha kwa a quarter acre. Ukiwa na nusu eka unahitaji chupa mbili kwa shilingi 1400 peke yake, na ukiwa na ekari moja unahitaji chupa nne kwa shilingi 2800 peke yake, na hiyo imekutosha kuanzia kupanda hadi uvune. Kisha tuko na lita 1 kwa shilingi 4500 inakusaidia kwa shamba ekari 3 kuanzia kupanda hadi uvune. Hiyo unapata kwamba imepunguzia huyo mkulima gharama kwa kiwango kubwa sana, kwa sababu vile nimesema hapo nyuma itamzuia magonjwa, hawezi pata magonjwa, haiwezi pata madudu na pia haiwezi kupata barafu. Katika hali za mchanga, tuna advise wakulima wetu kwamba ni vyema ukaweze kupima mchanga yako, kwa sababu wakati unatumia NutriPlant Organic Plus Fertilizer na unahakika kwamba kwenye lile mchanga umekuwa ukitumia chemical fertilizer for a very long period of time, ukiintroduce organic fertilizer immediately, huenda utakosa kupata mavuno. Sawa sawa. So tuna advise kwamba wewe ni yule mkulima umejua umetumia kemikali kwa shamba yako kwa muda mrefu na unataka kuintroduce NutriPlant Organic Fertilizer kwenye shamba yako, anza na kufanya kitu inaitwa basal, kumaanisha utatumia ile organic fertilizer yenye huwa unatengeneza. Na tena tuna advise wakulima ni vyema uweze kupima mchanga yako, ujue pH level, ujue acidity. Ingawaje sisi hatupimi mchanga, lakini tunafanya karibu na wale watu wenye yale mashirika yenye wanapima nini mchanga. So inakuwa ni ya muhimu sana kujua pH level ya mchanga yako, na unapojua kwamba mchanga yako is acidic ama the pH level is imbalanced, unapo introduce organic plus fertilizer, begin kwa kufanya basal, na unatumia ile fertilizer ya kawaida yenye tunatengeneza pale nyumbani. Unafanya basal, unalima shamba yako, unachanganya, kisha unaweka mchanga, mimea yako, mbegu yako namaanisha chini na Yara Power Organic kama una uwezo ya kulifikia, na kisha mimea yako inapotoka unaanza kufanya top dressing na NutriPlant Organic Fertilizer na utapata mavuno mazuri.
Okay, kwa majina naitwa Josephat Ogola Uma. Nakaa Nairobi lakini tunafanya Green World International kote kote Kenya.
Na leo tumekuja hapa kuletea vijana job creation system ambaye tumeanzisha hapa kwa Kenya Cereal Board Company, and that is where we will be operating from here. So tumelete vijana pamoja hapa kwa upande wa ajira ili pia tuwashikanishe na hii kampuni yetu, alafu pia wao wapate pia kitu ya kufanya. Kwa kawaida Green World huwa ina deal sana sana na mambo na afya. So hao vijana tunawafunza system ambayo inaitwa customer care, pale ambapo wanarifaa hawa watu wenye wako na shida za kimwili, na kutoka kwa hayo wanapata ile kitu tunaita profit. So kupitia kwa hizo profit na pia zile commissions zenye wanapata kutoka kwa kampuni, unapata huyu kijana anaweza kubadilisha maisha yake. Vile vile tunawafunza kitu inaitwa event planning ambaye tunapeleka hizi checkups pale mashinani, tunafikia wale wazee wako mashinani wenye hawezi fika kwa kliniki yetu ili washughulikiwe. So tunafunza hao vijana, wanaenda huko wanatusaidia kuorganize hizi health camp. So kupitia kwa pale tunawapea services na tunapata pesa kidogo kutoka kwao, na hawa vijana pia wanaweza kujihukumu kimaisha na mambo inaendelea vizuri. So pia tunawafunza wengine kufanya kitu inaitwa online marketing, ambayo pia tunapata wale clients wetu online wenye wako na shida mbalimbali za kimataifa, za kiafya, na bado tunawashughulikia, si hapa peke yake but kote kote nchini, hata outside Kenya bado tunafanya hivyo. So tunapea vijana ajira, na wale vijana ambayo hawana kazi huku Bungoma na its environment wanaweza tufikia pale Kenya Cereal Board. Hapo ndio tuko na ofisi zetu pale, na tunaweza wapea kitu ya kufanya, wasikae kwa nyumba tu hivyo bure bure bila kufanya chochote. Tunawafunza kazi na wanafanya na sisi kazi, na maisha inaendelea kubadilika, kwa sababu Green World imebadilishia watu wengi maisha, mimi nikiwa mmoja wao.
I'm based in Development House. We sell herbal supplement, and I have several branches here in Bungoma, Siaya, Kisumu, Kericho, and Kisii. And currently we have started another one in Thika. Hapo tunafundisha watoto wale wametoka university. Most of initially in Thika we have several students. Unakuta student amemaliza shule, amemaliza university, lakini anashindwa ataenda wapi. So mara mingi unawapata huko wamebaki hawana cha kufanya. So huwa tunaenda tunawasomesha, and we've been there for the last one year na tumeona matunda because we have changed their life.